Mama Talent Survivor, Sinister, nyota wa mchezo, tunaenda mpaka saa 5 za usiku, right? Leo Jumatano nimetembelewa hapa na Dragon. Yuko ndani ya nyumba hapa, tuko naye kwa siku ya leo, tunazungumza mimi na yeye. Karibu sana mzee baba.
Bwana, shukrani sana brother.
Nimekuzoea ukiwa na zile rasta zako zile. Imekuwaje tena umezitoa?
Yeah, nime surprise leo eh. Yeah,
Kwanza napita pita ambaye umenifika nikawa nasema huyu yuko wapi huyu jamaa? Wasa umekaa hapa sana, hiyo coach uko umekaa pale. Nasema au sio yeye nini, mbona sielewi? Nikaanza kuangalia mara mbili mbili kwenye video zako, yeye naona ni yeye.
yeah.
Niambie mzee, karibu sana.
Yeah, bwana, shukrani brother.
Siku chache hivi ulikuja, ulipita hapa na daladala.
Yeah, sure.
Ulipita na daladala hapa ukatoa toa ngoma fulani hivi tena, afu yani kila kiangalia sioni video. Una changamoto ya video, right? Make umekaa muda sana.
Yeah, sure, kweli.
Shida nini?
Mziki ni business ambayo inabidi pale unapotaka kupeleka bidhaa kwa walaji inabidi uhakikishe kwamba bidhaa yako iko fresh na unapoipeleka kuna mahali itafika. Ni kweli nilikaa kimya, lakini sio kwamba nilikuwa nimekaa kimya bure, hapana.
Ulikuwa unafanya kazi.
Nilikuwa nafanya ya ndio.
Maana kuna kazi hapa umefanya na Neo Mitego, ni umeandika lyrics video. Ina maana official video bado tunaisubiri, si ndio?
Yeah, sure. Yeah, of course, ndio.
Na ukatoa na kupenda ambaye ni audio, lakini imekaa mwezi mmoja ukaja ukatoa na kupenda ambayo ni video, official video lyrics.
Relax, yeah bro.
Sasa upande huu ukoje, umekaaje? Na una miezi tuseme una miezi 7 hivi 6 huja upload video.
Sija upload video, yeah, sure.
Na okay.
Katika upande wa video, ninachotaka kukifanya ni hakikishe nafanya video ambayo inakuwa ina kiwango kinachoridhisha, kwa sababu nimetangulia kusema kwamba mziki ni biashara.
Okay.
Yani unaweza ukashoot sawa, labda tukaitana kwenye maua tukakaa tukashoot tukaupload tukasema official video. Lakini sioni kama iko sawa. Video siku hizi watu wanaekeza. Kwa hiyo nataka nikifanya videos basi iwe ni video ambayo kweli mtu anaonekana amefanya video, sio kufanya tu video mradi tumefanya, kwa sababu mziki ni business bro, lazima tuwekeze vizuri.
Iwe video yenyewe. Business, yes. Watu wanahitaji kuona zile movement ambazo ni original, zimefanyiwa kazi, sio umekaa
Movement. Yeah, kwa sababu audio zinakuwa kubwa, sasa video zake usilete video za kawaida, kisha na video nazo zinakuwa kubwa na zinaishi milele.
na zinaishi pia.
Yes, point.
Sasa unakuwa na nafsi na kusuta hapa, hii video ndizinguo.
Hii video hapana. Yeah, video zipo ila bado sijazitoa kwa sababu tu ya changamoto mbili tatu. Sikuona kama zimekaa sawa sana. Yeah, so we want to make something better.
Na hii ngoma mpya ambayo nakupenda hii, ina 2 weeks upande wa lyrics video, lakini audio ina mwezi mmoja.
Yeah, sure.
Na yenyewe video imekamilika.
Hii video ipo kwenye process, haijakamilika, ila ipo kwenye maandalizi na nadhani ikikamilika, ni video moja kubwa sana, yani kwa maandalizi yake I think itakuwa ni video nzuri.
Naona huo umechange kabisa, sio wewe kabisa kwenye video.
Yeah. Yeah, tumebadilika muonekano, si unaona watu walizoea dreads zile, lakini hapo tumekuwa very smart.
Muonekano. Kuna mtu amekushauri toa au wewe mwenyewe ulipenda au kuna kitu kimekufanya uweze kutoa?
Hapana, tumetaka kutafuta muonekano mwingine. Watu wametukariri tu tuko na dreads, sometimes we want to change. Yeah.
Ulihisi dread inakupeleka ukianza kutaka kufanya biashara labda haijakaa sawa ukaamua kujitoa?
Hapana bro, sio kweli. Ni muonekano mpya tu, yani sio kwamba busy nani dreads zilikuwa zinanifanya nionekane vibaya, hapana. Kuna hata wakati nimezitoa nimesurprise watu wengi sana kwenye video, nimepata comments nyingi.
Sikujua mimi kama ni wewe.
Watu wengi, bwana, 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 zile zimekuwa nyingi.
Huyo nani umemweka wewe?
So nimejaribu kuonyesha tu watu pia tunaweza tukachange, sio muonekano ule kila siku watu wametukariri, you know?
Anaitwa Dragon. Huyu hapa katika show Kwetu Fleva, tuko naye hapa ndani ya studio za Magic FM pamoja na Channel 10 Plus.
Yeah.
Moja kwa moja unaisikiliza radio na pia unatizama TV kupitia Channel 10 Plus, au sio? Ni kukaribisha sana, lakini hivi sasa inabidi tujikumbushe nyuma kidogo kupitia ngoma inaitwa Daladala, alafu tutarudi tena kwa sababu kilichotuleta leo ngoma inaitwa Nakupenda. Huyu hapa anaitwa Dragon, track inaitwa Daladala. Huyu hapa msikilize na umtizame pia kupitia TV na pia unasikiliza radio moja kwa moja. Hii hapa ni Kwetu Fleva.